Baadhi ya vijana kuhusiana na kupigwa marufuku kwa uvutaji wa shisha. Na kwa sasa najiunga na mmoja wa vijana tueleze, je, yeye yaunga mkono hii hatua ya waziri wa afya Cleopa Mailu kupiga marufuku uvutaji wa shisha? Pengine uanze kwa majina kwa kifupi tu kwa sababu ya muda. Je, unaunga mkono?
Kwa majina naitwa Alois Musyoka, na mimi kama mwenyeji wa Kwale naunga mkono hii hatua ya serikali ya kupiga marufuku shisha. Ni substance ambayo imekuwa ikiharibu vijana, na kile tunaomba kwamba serikali sasa baada ya kupiga marufuku shisha, ambayo ni hatua nzuri, tunataka sasa ichukue hatua ambayo imechukua ni nzuri, na ichukue hatua ya kuhakikisha kwamba madawa ya kulevya ambayo yameathiri vijana wengi, zaidi ya vijana 3,000 wanaathirika Kwale. Na ikiwa serikali pia itatumia nguvu ambazo imetumia kupiga marufuku shisha, itumie the same same energy iweze kupiga marufuku utumiaji wa madawa kulevya na uingizaji wa madawa kulevya katika eneo la Kwale.
Okay, pengine ya mwisho tu kijana, kwa sababu ya muda uzungumze, je, wewe nao unaunga mkono ama ni vipi? Angalia kamera.
Mimi siungi mkono hiyo serikali kupiga. Sababu gani? If serikali ingekuwa serious na kuban, wangeanza kuban tobacco, cause I believe shisha toka kwa tobacco, si ndio? So tobacco ndo ingeanza, then wakakuja sasa kwa shisha, cause I believe shisha kwa sisi kama vijana is a distraction baada ya kupitia shida nyingi huko nje, hustle, tarmacking and stuff, eh? Twakuja kwa shisha kiasi tutuliza akili zetu on weekends nini, ambao mimi naona yasaidia ku freshen up akili, yeah. Na in case kama pia hiyo energy ambayo unasema wako nao vile wamekuja nayo pesa, wange focus on other more pressing issues instead of shisha. Shisha by the way yasaidia vijana sana. Wangekuja kama wakaanza na hiyo mihadarati kama mwenzangu alivyoongea hapa, ama pia hiyo energy yao yote wakifocus on corruption kwanza, then wakakuja kwa sisi vijana huku chini.
Asante. Okay, hizo ndo baadhi ya kauli ama semi za vijana katika kaunti ya Kwale kuhusiana na kupigwa marufuku kwa uvutaji wa shisha. Kutoka kwangu sina la ziada. Kwa heri kwa sasa. Salim Swaleh.
Asante sana, asante sana Nick Gitonga. Daktari, pengine maanake tuna muda ambao usizidi dakika 3. Vijana hawaelewi kwa nini serikali imechukua hatua na kupiga marufuku shisha. Wewe ukiwa ni mtaalamu wa masuala ya uraibu wa mihadarati, unazungumziaje hilo?
Kwanza ni kweli shisha ni tobacco, na tobacco inatumiwa na njia mingi, na kila mtu anajua madhara ya tumbako. Hata kama ni sigara, inajulikana sigara iko na madhara mingi sana, kama kuleta kansa pahali ukifuta sigara, pahali hiyo moshi inapitia, kansa ya mdomo, mapafu, na hatari mingi sana sigara inaleta. Vile inaonekana hii shisha iko na madhara mingi hata kuliko sigara, sababu kwanza vile imetengenezwa ni kitu iko na nguvu sana. Shisha inatengenezwa na kitu inaitwa molasses, inakuwa concentrated, yaani nguvu yake ni mingi zaidi. Ni kama umesikia vitu vingine inaitwa kubero. Hata kubero ni tumbako, lakini iko na nguvu kama mara 15 hivi ya tumbako ya kawaida. Shisha inaonekana iko juu zaidi, na ukitumia hujui kama unaharibika, sababu imewekwa harufu mzuri sana, eh? Kwa hivyo tena inapitia kwa maji, ikipitia kwa maji inakuwa sasa haiwezi kukusumbua, inaingia kwa mbavu vizuri sana, na kusema kweli utasikia vizuri, umepumzika, umerelax vizuri sana. Lakini nayo ile kemikali mbaya nicotine, na unajua inatumia hii makaa, na hata hii uchafu ya makaa inaingia huko. Sasa inaonekana ile madhara inaletwa na shisha karibu mara 100, karibu mara 200 ya sigara. Kwa hivyo hii ni hatari.
Kwa hiyo nadhani ni hatua nzuri pengine kwa vijana ambao wanakutazama kwa sasa hivi, kwa sababu lazima tukamilishe tukunje jamvi hapa. Vijana ambao wanakutazama kwa sasa hivi na bado wanaona kama Wizara ya Afya haijawatendea haki kupiga marufuku shisha, unawaambiaje labda?
Kitu ya kwanza ningesema hii shisha sio tabia zetu, sio tradition zetu, sio kitu tumezoea. Tumbako ya kawaida hiyo iko kwa vile mila zetu ziko, lakini hii shisha ni kitu imeletwa kutoka Uarabu ikaletwa hapa, sio kitu tumezoea, na tukiona ni hatari na kuja kwa zizi, ni mzuri tuchukue hatua. Kwa hivyo ningeambia vijana, tafadhali, Wizara ya Afya Ndio inaangalia mahitaji afya zenu. Tukubali tu tutii sheria, sababu wale wanafanya hivyo wanajua sababu.
Shukran sana.
Asante.
Asante sana. Bila shaka huyo ni Daktari Peter Njagi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia na pia anasaidia vijana katika kujaribu kuondokana na uraibu wa dawa za kulevya. Vile vile ni msimamizi katika kituo kinachofahamika kama Bright Side kilichoko katika eneo la Kitisuru hapa jijini Nairobi. Asante sana daktari kwa kuweza kufika na kufanikisha mada yetu. Vile vile shukran sana Bwana Brian kwa kuweza kufika na kufanikisha Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Mtazamaji, nampisha mwenzangu Joy Muthengi atakuwa hapa na taarifa za Kiingereza kwa ajili ya saa 7 kamili. Mimi ninaweza nikarudi hapa saa 10 na Citizen alasiri, lakini hadi wakati huo nakutakia dhuhuri njema. Kwaheri.